Mchezaji wa klabu ya Manchester United Jadon Sancho ameweza kugomea ofa iliyotumwa na klabu kutoka katika ligi ya Serie A pale nchini Italia, kwa maana ya klabu ya AS Roma, ambapo klabu hiyo ilikuja kuweka mezani kitita cha pound milioni 20 ambayo iliwekwa kwa ajili ya kuweza kuinasa saini ya mchezaji huyo wa Manchester United ambaye katika msimu ambao uliweza kupita aliumalizia katika timu ya Chelsea kwa mkopo. Na ikumbukwe tu kwamba mchezaji huyo pia sio tu kugomea ofa hii ya AS Roma peke yake, lakini pia aliweza kutia ngumu ya kuweza kujiunga na klabu ya Chelsea, ambapo klabu hiyo ya Chelsea iliweza kumuomba mchezaji huyo aweze kupunguza mshahara wake, lakini mchezaji huyo akaweza kukataa swala hilo, na hivyo ikawa ni ngumu kwa klabu hiyo ya wanadarajani kuweza kumsajili mchezaji huyo katika klabu hiyo. Kwa hiyo mchezaji Jadon Sancho mpaka sasa hivi hayupo kwenye kikosi cha mwalimu Amorim na pia hana mpango kabisa kuweza kuingizwa katika mipango ya kocha Ruben Amorim, lakini bado ameendelea kutia ngumu akitaka kuweza kusalia kikosini hapo, ambapo mpaka hivi sasa hatuoni future yake itaenda kuwa vipi. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo ilivyo kwa mchezaji Jadon Sancho ambaye mpaka hivi sasa haijajulikana hatima yake itakuwaje mara baada ya kugomea ofa hiyo ya AS Roma. Lakini mbali na mchezaji huyo, pia mchezaji Garnacho kwenda kujiunga Chelsea, dili lake naye mpaka hivi sasa lipo kwenye hatua za mwisho na muda wowote ataweza kujiunga na klabu hiyo ya Chelsea ambayo mpaka sasa hivi imeshaweza kutoa dau na kila kitu, ameshaweza kukubaliana makubaliano binafsi na mchezaji. Kwa hiyo kinachosubiriwa tu ni kuweza kuona mchezaji huyo siku gani ataweza kujiunga na wanadarajani na kuweza kuwa the Blues moja kwa moja. Lakini mbali na hivyo pia dili la mchezaji Yoane Wissa wa klabu ya Brentford kuweza kujiunga na Newcastle linazidi kupampiwa na mchezaji huyo mwenyewe ambaye ameweza kugomea kwenda mazoezini, lakini pia kucheza mechi za Brentford. Kumbuka mchezaji huyu bado ana mkataba na klabu ya Brentford, lakini mpaka hivi sasa yeye mwenyewe ana push kuweza kuondoka katika klabu hiyo, na kitu kikubwa ambacho kinatajwa kuwa huenda kinamfanya mchezaji huyu aweze kupush zaidi kuondoka ni kuona kwamba umri wake umeweza kufikia miaka 28, lakini pia anatamani kupata mafanikio makubwa kwa sababu msimu ujao Newcastle itaweza kushiriki katika mashindano ya UEFA Champions League. Kwa hiyo anatamani naye walau aweze kupata mafanikio hayo, ukilinganisha kwamba umri wake umezidi kuwa mkubwa zaidi, na hivyo anatamani kupata mafanikio hayo kabla wakati ule ambao atakuwa hahitajiki tena kwa ukubwa ule kuweza kufika. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kinaendelea pia kwa mchezaji huyo Yoane Wissa.